Yes, karibu sana rafiki katika simulizi, na siku ya leo ni siku ya Alhamisi. Habari yako popote pale ulipo na kusalimia, karibu sana. Najua kama unayo changamoto yoyote basi mimi nikupe pole, lakini najua kabisa kila mtu ana sehemu ambayo anapitia, na kupitia mikasa hii ambayo umekuwa mdau wa kufuatilia hizi simulizi, najua zinakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua kila mtu ana safari ya maisha yake. Hata mimi pia naisimulia haya, pia ninayo kwangu mengi tu. Kupata nafasi ya kusimulia, kila mtu atakuwa anapata darasa kupitia maisha ya mwenzake. Ndivyo tunachokifanya hapa. Tunapata nafasi ya kuwasikiliza wenzetu na sisi tunajifunza kitu kupitia maisha yao. Na sisi tumeanza safari ya dada yetu anaitwa Waridi, na si leo tunazidi kuendelea mbele. Pale tulipokwama jana, leo tunapata nafasi ya kuendelea. Mimi nikukaribishe, karibu sana. Nipo mimi nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kili FM 87.5. Lakini sipo mwenyewe, nipo na watu wangu wa nguvu kabisa ambao hao ndio wananiwezesha mimi kuyaleta mengi masikioni mwako wale ambao unapaswa kuyasikia, si wengine ni Kilimanjaro Light. Kili Light ndio bia pendwa, bia pekee ambayo unaweza kuipata sasa hivi. Ukapata bia hii iwe ni ya moto, ya baridi, basi huku unasikiliza mkasa, huku unakata kiu. Sasa hivi mjini tuna kauli ambayo tunaitumia, tunasema unamwagilia moyo. Kwa hiyo unapopata Kili Light unakuwa umeutakatisha zaidi moyo wako, kwa sababu chupa yake ni ya kibabe, muonekano wake ni mzuri na ni bia ni nzuri pia, unapata moja na zaidi na zaidi. Kamata Kili Light, tuendelee mbele na mkasa wa dada yetu anaitwa Waridi. Siku ya jana tunasema ambao tulikwama, Waridi amefika katika nyumba ambayo ndio ameagiziwa na kuna mwenyeji wake amempeleka. Safari ya Waridi ni ndefu sana, kwamba kupata nafasi ya kufuatilia tangu sehemu ya kwanza yamkini kwa umepitwa na vitu vingi vikubwa, lakini leo tunaendelea mbele. Muda wetu hautoshi kuanza kukumbushana mengi yaliyo nyuma, kwa sababu tuna muda mchache sana, kwa tunatamani tuendelee mbele zaidi. Waridi anasema nimefika katika nyumba, sifa za eneo ambalo nimekuja kufanya kazi nilianza kuambiwa nikiwa kule kwa Mama Chibonge. Niliambiwa hawa ni watu wanamcha Mungu. Na ni kweli nilipofika nimeingia katika nyumba hii, nimeona kuna picha ambazo zinaashiria mambo ya Mungu. Ina maana ni watu wanamcha Mungu kweli. Nilipata nafasi ya kuingia ndani, tukakaribishwa vizuri. Huyu mama alinitambulisha kwa hii familia. Ni kweli ni familia ambayo wanaishi watoto wako watatu, ni baba na mama wenye watoto watatu. Wawili wanasoma, mmoja ni mdogo. Ila mkubwa ni huyu wa kwanza, huyu wa kwanza mkubwa ambaye ndo anasoma, anayemfuatia pia naye anasoma, huyu wa tatu huyu ni mdogo bado. Kwa hiyo ni familia hii, nikatambulishwa vizuri, basi nikabaki hapa. Kiwango cha malipo mshahara ni shilingi 20,000. Mimi nimeridhia kwa sababu nimeingia katika nyumba ambayo inaonekana ina upendo. Unajua sehemu yote watu wenye hofu ya Mungu huwa kuna upendo, yani hawawezi kukutendea mabaya. Kwa hiyo mimi nikashukuru kweli kuingia katika mji huu, kuingia katika nyumba hii. Tayari majukumu yangu ya kazi yakaanza. Mama alinikaribisha vizuri sana. Huyu mama ni mama ambaye anaongea taratibu sana. Anaongea akiita, kama haupo karibu au sikii vizuri huwezi kumsikia. Anaita sauti ya chini. Ni mama ambaye anaongea taratibu mno. Na ni sehemu ambayo kiukweli nafanya kazi na kula vizuri. Kwa haraka haraka nilipotazama hii familia ni watu ambao wenye uwezo. Wenye uwezo kwa sababu huku ndani hamna kitu ambacho hakipo. Napoingia katika suala la kupika kila kitu kipo. Yaani viungo hivi ninapozungumza, sijui nyanya, sijui ni nyama, sijui ni nini, sijui ni mafuta, sijui ni vitu vyote vipo jikoni. Lakini pia Ni familia ambayo ina utulivu. Nikizungumza utulivu nafikiri unanielewa, kuna utulivu ndani yake. Yani baba mama wanasikilizana, hakuna magombano, yani ugomvi sijui, hapana, pametulia. Najivunia kufanya kazi katika nyumba hii. Na hata nikakumbuka sentence ya yule mama wakati ananiagizia kufanya kazi hapa. Akaniambia watu ni wazuri, utawapenda. Utawapenda, kakae vizuri kwa sababu wewe ni mvumilivu, ni binti mwaminifu, ni binti mzuri, basi utakaa hapo vizuri. Mimi nikaendelea na majukumu yangu ya kazi. Kaanza majukumu yangu ya kazi, siku zikasogea. Mara nyingi najitahidi, naamka mapema, nafanya majukumu yangu. Mama naye amekuwa akinisapoti pale ambapo anaweza kunisapoti. Baba ni mtu ambaye yuko busy sana. Ukiniambia siku ambayo nimekaa karibu na huyu baba ni ile siku nilokuja kwenye hii familia, ndio tumekaa karibu hivi na huyu baba. Lakini kwa siku zote ni baba ambaye anatoka mapema, anachelewa kurudi, ni mtu mwenye majukumu, ni mtu mwenye kazi nyingi sana. Kwa hiyo kumuona ni tabu kidogo. Unaweza kumuona asubuhi chap anapotoka, usiku wakati mwingine anaporudi, basi. Na mara zote tunapokula, yani ni mtu ambaye kiukweli hupati nafasi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo ni busy busy. Mimi naendelea na majukumu yangu. Niseme nini kama si kumshukuru Mungu? Mimi Waridi ni binti ambaye nimepitia makubwa, mazito na nimetoka mbali. Kwa hiyo unapokutana na hii familia, yamkini Mungu kanileta katika nyumba ambayo itanifuta machozi. Kwa namna ya kwamba nikikumbuka nilikotoka, ni mtu nimepitia mitihani mingi sana, manyanyaso, kudharauliwa, lakini katika yote namshukuru Mungu. Sasa niko na watu wanaoniheshimu, niko na watu ambao nawafanyia kazi na wananiheshimu, wananithamini. Haya anatueleza dada anaitwa Waridi. Waridi anasema hata siku zikasogea nikiwa nafanya kazi kwa uaminifu mkubwa na upendo mkubwa katika nyumba hii. Nakumbuka wakati nyakati zinasogea na siku zinasogea, nazidi kupata vitu vizuri kwenye hii nyumba. Kivipi? Yani hata ninapoumwa, unajua unaweza kufanya kazi sehemu, hata unapoumwa, pamoja na kwamba unalipwa pesa ndogo, lakini wanakujali kwa namna ya kwamba sasa mimi napewa shilingi 20,000, lakini napoumwa unakuta wananitazama vizuri, mama, baba. Kwa hiyo unakuta hata kama sina nafasi ya kuonana na huyu baba, lakini mama ana nafasi kubwa sana. Lakini kingine ninachomshukuru Mungu, watoto wamenipenda sana. Hawa watoto wadogo hawa wa mwisho, hawa wawili hawa, huyu anayesoma na huyu mdogo kabisa, wamenipenda sana. Mara nyingi nipo nao na wamenizoea. Haya anatueleza dada anaitwa Waridi, maisha anayoishi katika eneo jipya ambalo yeye amefika na sasa hivi ameanza kuwa mwenyeji na maisha anaenjoy. Ni nini ambacho Waridi anatuambia? Tupate break tuje kumsikiliza Waridi.
Kwamba afya ni mtaji na maisha bora hutengenezwa na afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na uwapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali, bima ya kulazwa inayokusaidia kujikimu baada ya matibabu na pia bima ya maisha kwa ajili ya kuwalinda uwapendao. Linda afya na Voda Bima. Faidika leo na bima ya ajali, bima ya kulazwa na bima ya maisha kutoka Voda Bima. Piga nyota
Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light, yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata.
Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee.
Tukalabata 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 tukalabata.
Kilimanjaro Light, kinywaji cha burudani chenye kiwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Simulizi Extra.
Yes, kunywa kistaarabu haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Tunazidi kusonga mbele na mengi ambayo ndugu yetu Waridi anashia nasi. Waridi anasema siku zilipozidi kusogea, maisha yakazidi kuendelea pia. Siku zinasonga na maisha yanaendelea. Nakumbuka hii ni familia kama nilivyokuambia, ni familia ambayo ni watu ambao wanamcha Mungu. Hata nilipoambiwa na kuja kufanya kazi katika nyumba hii, nikaambiwa hawa watu kila Jumapili lazima waende kanisani, na kanisani wanapoenda ina maana ni watu ambao wanashinda huko kanisani muda mrefu sana. Jenga mazingira ya kuwa mwaminifu, jenga mazingira ya kuwa mstaarabu, kwa sababu unaenda kukaa na watu ambao kiukweli ni familia ambayo imetulia sana. Kwa hiyo wakati nimeambiwa haya, kwa hiyo hata nilipofika hapa nilikuwa nishajiandaa kisaikolojia, yani kwamba Jumapili najua kabisa hapa ni mwendo wa chachi. Kwa hiyo hata siku moja Jumapili ilipofika, mama aliniambia kwa sababu mambo ni mengi hapa nyumbani, Waridi wewe utabaki, lakini sisi huwa tukienda kanisani huwa ni watu ambao tunakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo usije ukashangaa mbona tunachelewa kurudi. Nikamwambia hamna shida mama, nilishaelezwa hilo. Kwa hiyo usijali kabisa mama. Kwa vyote ambavyo mmeviacha hapa, mimi nitavimalizia tu vizuri. Kama ni majukumu mengine yote nitayafanya. Mtakaporudi mtakuta kila kitu kipo tayari, kila kitu kipo vizuri. Basi familia hii kaenda kanisani, mimi nikabaki nyumbani kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Si unajua tena familia na mambo mengi. Kwa hiyo lazima nipambane kuandaa hiki, kuandaa hiki, Jumatatu watoto shule. Kwa hiyo napambana na hiki na hiki. Nakumbuka wakati naendelea kupambana, pamoja na kupambana ni moja ya majukumu ambayo natakiwa niyakamilishe ni pamoja na kupika chakula. Kwa sababu ni familia ambayo ina upendo, familia ambayo nimeshazoea, nipo kama nyumbani, naishi vizuri. Mimi nikapika chakula, nikatenga chakula kwa ajili ya familia, na mimi cha kwangu nikala kabisa, kwa sababu unajua nimeshinda nyumbani muda mrefu. Kwa hiyo lazima nile, lakini wakati huo pia nikaandaa vitu vingi tu ambavyo unajua kesho Jumatatu baba anaenda kazini, watoto nakwenda shule na majukumu mengine pia. Nakumbuka muda uliposogea walitoka kanisani. Kumbuka ni walichelewa kweli, ni kweli majira ya jioni kama saa 9 ndio wametoka kanisani. Saa 9, saa 10. Walipotoka kanisani wakafika nyumbani. Basi mama akaniambia pole, pole sana Waridi. Nikamwambia asante mama, pole na nyie pia. Akasema asante, lakini pia sisi tupeni wewe utupe sisi hongera kwa sababu tumeenda kusali, tumemuona Mungu, tunashukuru. Ni mama ambaye anaongea kwa sauti ya utaratibu, yani ni mpole, anaongea kwa upendo. Nakumbuka nilipoingia ndani akaniita. Akaniambia Waridi njoo. Nikamwambia be mama. Mama huyu akaniambia, sasa Waridi, ulipika? Nikamwambia ndiyo mama. Umekula? Nikamwambia ndiyo mama, nimekula kabisa. Mama akasema sasa unakulaje kabla ya wenye nyumba hawajarudi? Eti Waridi, we unakula, sisi hatujarudi, ndivyo ulivyofundishwa kwenu? Ni mama anayeongea sauti ya upole, lakini maneno yake kama yanakuchoma. Sijui kuna watu design hiyo unafikiri mnawapata. Ni kuna mtu anaweza kaongea na wewe kitu si kwa ukali, lakini anakugombeza sijui, lakini kwa design fulani ya maneno. Akaniambia ndivyo ulivyofundishwa kwenu Waridi mama, yaani kwamba unakula kabla ya wenye nyumba kurudi. Nikamwambia hapana mama, kwani nimekosa? Mama akaniambia unaona wewe hujakosea kitu, Umekosea tena, umekosea sana Waridi. Ina maana mimi, mume wangu na watoto wangu tule makombo? Nikamwambia hapana mama. Mama akaniambia hapana nini sasa? Kama wewe umekula ina maana sisi umetubakishia. Wewe na sisi nani wenye nyumba? Wewe ungesubiri sisi tuje tule alafu sisi ndo tukubakishie wewe. Sio wewe unakula unatubakishia sisi, wakati sisi ndo tunautafuta chakula. Sasa mume wangu aje kula chakula ambacho wewe umeshakula umetubakizia kwenye hotpot sijui, hayo ni makombo kwa sababu umeshapakua tani yako. Usifanye hivyo siku nyingine, sawa? Taratibu nilianza kuziona rangi za huyu mama. Ukiniuliza mimi ama ukiniambia namuona huyu mama ni mama ambaye ni kweli mcha Mungu, lakini sasa ni mama ambaye akikaa nyumbani ni mama ambaye mara nyingi anasikiliza nyimbo za dini. Yaani anasikiliza nyimbo za dini muda wote. Lakini rangi zake nilianza kuziona. Anaongea kwa utaratibu, lakini maneno yanakuchoma, yanakuchoma kama pasi. Haikuishia hapo. Hata siku ziliposogea, nakumbuka huyu mama sauti yake ni ya chini kama anavyoongea. Kuna nyakati akiniita nakuta mimi sisikii, niko na majukumu mengine nje. Ananifuata. Ananiambia, Waridi, unaonekana wewe una kiburi sana eh? Mbona nimekuita mara tatu uitikie? Kwa nini upo hivyo? Usirudie tena. Ndivyo ambavyo umefundishwa kwenu. Yaani maneno hayo tu. Kuna muda akaniambia, Waridi, chakula cha hapa ni kitamu. Nikamwambia ndio. Huko kwenu ulikotoka mlikuwa mnakula hivi? Yaani anakupa maneno ambayo yanakuumiza. Mara anaweza kukuambia, Waridi, sasa hivi unatakata. Sasa hivi unatakata. Ulivyokuja hapa kwangu ulikuwa umepauka, ulikuwa mbaya, mbaya kweli kama chungu. Sasa hizi unang'aa. Ndivyo inavyotakiwa. Ukipata nafasi ya kula, kula. Ila anakuambia maneno ambayo mimi kwangu yalikuwa yananiumiza, yananichoma sana. Lakini anakuambia kwa utaratibu. Sasa hiki kitu mimi kinanipa wakati mgumu, lakini kwa sababu nilipitia vikubwa zaidi ya hivi, siku zilisonga mbele na mimi nikazidi kuvumilia. Niliona ni vitu vidogo tu. Huwezi amini, rangi za huyu mama nilizidi kuziona. Kuna nyakati ikafika akaniambia, sasa Waridi, huwezi ukala na wenye nyumba, itabidi wewe ule jikoni na unakula baada ya kututengea sisi chakula. Tuwekee chakula mezani, ukimaliza chakula chako kibakiza kwenye sufuria, utakula jikoni. Mambo yalianza kubadilika. Mama huyu akaanza kunitesa, yani kuninyanyasa kwa kiwango cha tofauti. Yani anakunyanyasa lakini akupigi, lakini cha moto unakiona. Maneno yake tu. Ni mama ambaye anaongea maneno ya kejeli muda wote. Sijui anaona anaongea sawa, lakini mimi naona ananiumiza, ananiumiza sana. Kuna muda anaweza akaniita. Nakumbuka siku moja aliniita akaniambia, sasa kwa sababu unaishi hapa vizuri na umeshaanza kutakata na kung'aa, sasa hivi unapendeza, mimi nitakuwa nakupa shilingi 10,000 kwa mwezi. Nikamwambia mama, akaniambia sasa Waridi mwanangu, ulikuwa unalala kwenye mabanda ya mama ntilie. Umelala huko kuna viroboto, kuna kunguni. Kwangu umekuja ni pazuri, unalalia godoro zuri, mwanangu mpenzi. Napokupa shilingi 10,000 kwani nakuumiza? Si unapata 10,000 yako, unaweka mambo yako. 20,000 ni nyingi sana Waridi. Mimi nilikubali mama alichonieleza. Siku zikasogea, nyakati zikazidi kusogea mbele, haya maisha naishi. Mama alizidi kunitaabisha. Ikafika nyakati mama akaniambia, Waridi, sitaki hata siku moja uvae kanga zangu wala vitenge vyangu. Yaani wewe unaenda kuvaa nguo zangu kweli Waridi? Thamani yako haikai kwenye hizo vivyo vivyo vitenge. We sema kama unataka kanga tutakununulia, lakini sio uende kuvaa vitenge vyangu. Taratibu huyu mama alizidi kunitaabisha. Yaani alininyanyasa sana, nakumbuka sana.
Nakumbuka hata siku moja huyu mama akaniambia, Waridi, natarajia kupata wageni. Kuna godoro jipya ambalo unalalia. Sasa hilo godoro utalikunja. Alafu kule kwenye store kuna mkeka. Ukichukua mikeka na makwesheni yale, kuna makochi tuliweka kule nje ambapo wageni wakija wanafikia, utakuwa unachukua usiku unapoenda kulala, asubuhi unarudisha pale barazani. Kwa sababu kuna kochi lile, makochi ambayo yanaweka haya makwesheni yale. Kwa hiyo unakuta wageni wakija wanakalia. Kwa hiyo wanafikia barazani, tofauti na kwanza kabla hujaingia ndani. Ni watu ambao wanaishi maisha mazuri sana. Mama akaniambia yatoe yale usiku uweke kwenye mkeka au unalalia chumbani. Na asubuhi unatoa mapema unarudisha pale. Nakumbuka akaniambia usije ukamwambia chochote babako. Mama huyu rangi zake nimeanza kuziona. Mama ni mama ambaye hudhanii vitu anavyovifanya kwangu. Hutodhania. Ni mama ambaye anakuchoma sindano ya taratibu, yani unakufa kisilence, yani taratibu. Hakuna mtu anayejua unapitia mateso. Hata mlinzi wa getini ukimwambia mimi napitia haya mateso, hata kaa amini kutoka kwa huyu mama. Yani nakula sindano humu ndani taratibu. Huyu mama ni mama ambaye anaongea kwa upole, lakini ni mama kiboko. Kiboko sana. Vyote nilivikubali kwa sababu kiniambia hata niondoke nitaenda wapi mimi? Sina pa kwenda. Sina pa kwenda. Machozi yalikuwa sehemu ya maisha yangu. Napolia nalia, nafuta machozi, naendelea na majukumu yangu. Huyu mama hajali chochote. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa na deki hapa sebleni. Mama alikuwa amekaa kwenye kiti chake. Akaniambia, Waridi, mbona kiuno kigumu hivyo? Yaani unainama kama vile mzee, yani udeki vizuri hapa takati. Mwanangu, deki vizuri. Unafikiri utakaa hapa kwangu muda wote? Unaweza ukapita ukaenda sehemu nyingine. Na hapa kwangu hata ukikaa sana umekaa sana kwa sababu labda ya chakula, unakula vizuri, pamekupenda. Shukuru sana Mungu. Nisije nikabadilisha mawazo. Nikamwambia kwa nini mama? Akaniambia deki bwana, wewe endelea kudeki. Ni mama ambaye anaongea vitu vya ajabu, vitu vinavyoumiza. Wakati naendelea kudeki, huyu mama akaniambia, Waridi, sasa hivi saa ngapi? Hebu angalia saa. Mimi nikamjibu, nikamwambia sasa hivi ni saa 7. Huyu mama akasema saa 7 unajibu au unaangalia? Sasa hivi saa 7 Waridi. Hebu angalia saa pale saa ngapi bwana? Nakumbuka mimi sasa sijui, yani mimi sijui kusoma. Ndio maana hata aliponiuliza mimi nilijibu bila kuangalia saa. Unaponiambia niangalie saa, mimi sijui chochote. Kumbuka mimi sijui kusoma wala kuandika. Mimi niliangalia saa kama najua nachokiona. Nikamjibu mama, nikamwambia saa 7:30.
87.
Ni nini Waridi anatueleza? Tupate break tuje kumsikiliza. Ni mkasa mzuri sana, usiondoke. Tupate Kilimanjaro Light.
Sasa bwana, si nikafika kwenye ile house party ile, walikuwa na ile bia mpya ya Kili Light. Eh bwana.
Subiri, subiri kwanza. Umesema bia Kili Light?
Subiri nitakueleza. Kwa hiyo nilipofika pale nikazikuta bia za Kili Light. Washikaji walikuwepo, mashosti pia walikuwepo, yani kulikuwa na watu kila sehemu. Tena na ile bia mpya ya Kilimanjaro Light, yani in short kulikuwa kuna bata. Kwa hiyo tukalabata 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 tukalabata. Burudika na bia mpya ya Kilimanjaro Light. Bata liendelee. Tukalabata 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 tukalabata. Kilimanjaro Light, kilele cha burudani chenye viwango stahiki na maji halisi ya Tanzania. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Hakuna asiyejua kwamba afya ni mtaji na maisha bora hutengenezwa na afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na uwapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali, bima ya kulazwa inayokusaidia kujikimu baada ya matibabu na pia bima ya maisha kwa ajili ya kuwalinda uwapendao. Linda afya na Voda Bima. Faidika leo na bima ya ajali.
Bima ya kulazwa na bima ya maisha kutoka Voda Bima. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima ili ulinde afya yako na familia yako. Bima ya afya kutoka Vodacom inaletwa kwenu na Vodacom M-Pesa kwa ushirikiano na Jubilee Insurance, Mo Assurance na Milvik Tanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Simulizi Extra. Yes, tunazidi kumfuatilia dada yetu anaitwa Waridi katika mkasa na safari ya maisha yake, lakini pia tuko na Vodacom sasa hivi. Vodacom anazidi kuturahisishia maisha kwa sababu tunayo Voda Bima. Sasa hivi kupitia Voda Bima kipo kifurushi kile cha faraja yangu, na ni rahisi tu, utapiga nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima ulinde afya yako na familia yako. Kikubwa zaidi, Voda Bima imetuletea kifurushi cha faraja yangu kinachojumuisha faida za huduma zote kwenye bima hii ya afya, yaani ajali, kulazwa, maisha kwa gharama nafuu zaidi. Hawa ni Vodacom ambao pia tuko nao vizuri kuhakikisha tunayasikia mengi ambayo ndugu yetu dada yetu anaitwa Waridi anashare nasi. Waridi anasema, mama aliniambia niangalie saa, mimi nikaangalia na nikamtajia pasipo kile ambacho kipo kwenye saa muda huo, kwa sababu sijui kusoma mimi. Mama akaniambia sasa hivi ni saa 7:30. Waridi, nikashtuka. Mama akaniambia, Waridi, hujui kusoma? Hujui kusoma eh? Mama yangu, kwa hiyo huu ni mzigo mwingine tena ninao. Sasa Waridi, kama hujui kusoma, kwa nini hukusema mwanzo wakati umekuja kuomba kazi? Yaani mimi sipendagi mizigo kwangu, kumbe wewe pia ni mzigo mwingine sasa. Sasa kwa nini mkubwa hivyo hujui kusoma? Nikamwambia mama, ni story ndefu. Mama akaniambia story ndefu? Story ndefu na kutokusoma kabisa hujui. Kumbe unakula kwangu, unang'aa tu, kumbe hata hujui kusoma. Kumbe kichwani ni 0 0 tu. Masikini. Waridi hujui kusoma. Huu nao ni mtihani, Mungu kaniletea majaribu haya sasa. Sasa mimi ni kwa mfano nikipata safari, nikikwambia uwape watoto wangu dawa saa 7 au uwape uji saa 4. Sasa si utawapa saa 12 kabisa. Na unaweza ukawazidishia dozi humu ndani tukakuta maiti, maiti zimejaa, maiti mama, maiti zimejaa. Mama aliongea sentensi nzito, nikaogopa. Akaniambia, Waridi, ni hatari. Dunia ipi utaenda hujui kusoma? Nani atakubali ufanye kazi kwake hujui kusoma? Alafu nilivyokupunguza mshahara nikakwambia nitakupa shilingi 10,000 ukawa unalalamika, Waridi mwanangu. Haya, 20,000 uipeleke wapi yote hiyo? Hujui kusoma, hujui kuandika. Mimi nahisi hata 10,000 labda niitoe. Nikamwambia mama, hata 10,000 itanisaidia mama, vitu vidogo vidogo. Mama akasema basi 10,000 nakuachia, lakini kumbe hujui kusoma Waridi. Nikamwambia mama, mimi sijui kusoma wala sijui kuandika. Mama akasema nyamaza, usiongee. Yaani ulivyo mzuri hivyo, alafu tukisikia hujui kusoma hujui kuandika, sawa sawa hapo ulipo, ulivyo mzuri hivyo, watu wajue wewe hapo ulipo usingizini unapitiwa, unatoa haja ndogo. Yaani hapo ulipo wewe inabidi unyamaze. Nikamwambia mama, mtanisaidiaje? Akasema wewe tukusaidie sisi tukusaidie wewe, au wewe ndio usaidie familia yetu. Wewe sisi tunakulipa. Mama alinyanyuka, aliondoka. Mimi nikafikiria ni nani na nini upi atanisaidia mimi kunitoa kwenye shida, maana nimekuwa nikipitia matatizo sana. Mama ameshajua sijui kusoma, sijui kuandika, atazidi kuninyanyasa. Niliumia kweli, moyo wangu uliumia siku hii, nilikosa raha, nilikosa amani. Kweli mimi ni mrembo, Ukinitizama hivi na nimekuja kweli hapa nakula, hata kama nalia jikoni, nakula chakula kwa tabu na nyanyasika, lakini ukweli ni kwamba nimeanza kupendeza kama mama anavyosema ni kweli. Lakini ndio hivyo, sijui kusoma, sijui kuandika. Yaani naumia, na kama mama ameshajua madhaifu yangu atatumia kama fimbo kunichapa. Naumia kweli. Lakini nakumbuka mama atakuwa amejua muda mrefu tena, sema hata alikuwa tu ananienjoy, kwa sababu kuna kipindi hao watoto wake walikuwa wananifuata niwasaidie homework. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nakimbia. Na kuna mtoto mmoja akasema nitamwambia mama hautusaidie homework. Kwa nini tusaidie homework? Wao watoto nafikiri mimi najua na siwasaidii makusudi, kumbe sijui kusoma. Nakumbuka niliumia sana. Siku hata ziliposogea moyo wangu ulikuwa hauna amani. Manyanyaso yalizidi katika nyumba hii. Nilizidi kumfahamu huyu mama rangi zake zote. Ni mama ambaye ametulia ukimtizama, lakini ni mama ambaye ana maneno ya kejeli ya utaratibu, lakini yanakuchoma. Sasa hivi kila nikikosea, pointi yake mama ananiumbua nayo. Najua tu ni kwa sababu hujapata darasa la kwenda kutoa huo ujinga. Waridi, wewe ni mjinga hapo ulipo, na huo ujinga ukiendelea nao sitakubali kukaa na mtu mjinga kwenye nyumba yangu, kwa sababu utakuja kuniletea madhara makubwa kwenye nyumba yangu na familia yangu. Nitakufukuza usipojibidisha kujiongeza, nitakufukuza. Mara zote nimekuwa nikimwomba mama msamaha, hata kwa kosa ambalo najua kabisa sijakosea, lakini kwa sababu nina mapungufu yangu nimekuwa nikiomba msamaha, kwa sababu naogopa nikifukuzwa nitaenda wapi, ni nini nitafanya. Nakumbuka Jumapili moja ilipofika tena ya kwenda kanisani, siku nyingine, siku moja ya kwenda kanisani ilipofika, mama alijiandaa vizuri wakaenda kanisani. Lakini siku hii nakumbuka mama alienda kanisani na watoto tu, baba hakutoka. Mimi nikawa niko zangu bize na majukumu yangu. Mama akasema naenda kanisani na watoto, baba yako amelala, jitahidi utengeneze chai mapema, yupo leo, na ole wako ufanye vitu vya ajabu, kama hujui vingine uliza. Hayo makopo hapo, kama ni maziwa unatengeneza, uliza kabisa kabla sijaenda kanisani, usije ukamwekea baba sumu kwenye maji useme unamwekea maziwa. Umenielewa wewe? Nikamwambia sawa mama, sawa mama. Nikamwambia nitaelewa, kwa sababu hata kama sijui kusoma, lakini haya makopo nisijue rangi yake, najua kuna kama maziwa. Haya nilikuwa nazungumza mwenyewe kwenye moyo wangu. Mama akaenda kanisani, mimi nikaanza kuandaa chai. Wakati nipo jikoni, nilisikia chumba cha baba kimefunguliwa, baba ametoka. Baba alikuja mpaka hapa jikoni mimi nilipo. Wakati niko zangu bize, nilisikia baba akiniita. Akiniita tayari ashafika jikoni. Akaniambia Waridi. Nikamwambia be baba. Akaniambia Waridi, hebu niambie,
87.5 Kile FM.
wewe umetokea wapi? Nikamwambia baba, mimi nimetokea kijiji, nikataja kwa jina. Akaniambia sawa, kwenu mpo wangapi? Nikamwambia baba, sisi kwetu mimi nipo mmoja. Hebu nipe safari ya maisha yako kiujumla. Nikaanza kumuelezea baba. Wakati namuelezea baba nilikuwa nashindwa kumaliza sentence, machozi yakanitoka. Baba akaniambia pole sana, pole, nilitaka tu kujua, sikukuumiza. Hebu niambie, mama anakulipa pesa yako? Nikamwambia ndiyo baba. Baba akaniambia Waridi, usinidanganye, huyu ni mke wangu, namjua sana mke wangu, namfahamu, na kama umeweza kuishi na mke wangu ndio maana nilikuuliza unatokea mkoa gani. Washapita mabinti wengi hapa wameshindwa, wewe ni binti unaonekana mvumilivu sana, umeweza kuishi na mke wangu, wewe ni binti ambaye ni mvumilivu sana, usinidanganye. Niambie, niambie Waridi, mimi nampenda sana mke wangu, Kwa hiyo sitamani akose mtu wa kumsaidia kazi. Sitamani uondoke, na ndivyo kuona we ni mvumilivu. Hatujapata muda wa kuongea kwa sababu mimi sishindi nyumbani. Mama anakulipa pesa yako? Nikamwambia hapana. Kwa siku kama miezi 4 amekuwa akinipa shilingi 10,000 10,000 tu, sio tena 20,000 kama tulivyokubaliana baba. Nakumbuka huyu baba alinipa kiasi cha pesa, akaniambia shika. Nikamwambia baba, mama atanipa tu. Nimekwambia Waridi, shika pesa. Mimi nilichukua hizi pesa. Akaniambia kaweke. Nilishtuka, nikaenda kuweka pesa, sikuzihesabu. Baadaye nikarudi pale jikoni, akaniambia sasa Waridi, mvumilie mke wangu, ninamjua mke wangu, kaa naye kwa kumvumilia. Haya maneno baba alikuwa ananieleza, tupo wawili katika nyumba, tuko jikoni, mama ameenda kanisani. Ni nini Waridi anataka kutueleza? Baba atazungumza mengine yapi? Tupate nafasi ya kumfuatilia Waridi siku ya kesho Ijumaa. Muda wangu umekimbia sana. Mimi naomba kwa leo nikwamie hapa, lakini kwa wale ambao unatamani kumuona Waridi, kweli Waridi ni mrembo. Kama ilivyokuahidi tayari ameruhusu na picha yake imeshatutumia na mimi nimeiweka pale Instagram. Una nafasi ya kumtazama Waridi, na baada ya kumuona Waridi ni vizuri ukamjua, ili unaposikiliza kisa cha mtu ama mkasa wa mtu, unasikiliza mkasa wa mtu ambaye unamfahamu. Hapo chini toa maoni yako. Yes, unawezaje kumuona Waridi? Unaweza kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram kwa jina la Kili FM TZ, na mimi pale Instagram nimekwisha muweka Waridi kwa jina la Kijumbe Brand. Fuatilia hapo utamuona Waridi. Hapo chini kumbuka kutoa maoni yako na una mtazamo gani kwa namna ambavyo unasikiliza mkasa wa Waridi na unavyomuona Waridi. Zaidi sana nitapata nafasi ya kuja kusoma. Mimi nishukuru sana kwa kuwa ulipata nafasi ya kufuatilia mkasa huu. Muda wangu umekimbia, nikutakie jioni njema. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Unanipata hivyo, na niwashukuru Vodacom Tanzania, lakini pia nishukuru Kilimanjaro Light na kufanikisha kumaliza salama mkasa wetu mpaka tulipofikia hapa. Kesho tunaendelea. Ni nini baba atasema na Waridi pale jikoni? Zaidi ya hayo kesho, usikose swaiba wangu.